Yes, bado tupo kwenye E-News mwanangu, unaitazama. Mimi naitwa King Smash, niko hapa still vibing, still jiving and right. Yeah man, story nyingine bana inamhusu jamaa anaitwa Hamadai. Hamadai, yeah, anasema kwamba The Mafik iliundwa na King Solomon na sio mtu mwingine, na story zilizokuwepo kipindi cha nyuma ni kwamba aliyesema hiyo kitu kwamba aliunda yeye alikuwa ni Rhino ambaye alikuwa akiunda kundi la The Mafik pamoja na Hamadai. Sasa anasema kwamba ilianzishwa na King Solomon, lakini pia hata kama Bwana Rhino anasema yeye pia aliiunda fresh tu, haina noma, anashare kupitia E-News kubwa kuliko.
Hivi aliyekuwa founder wa The Mafik alikuwa nani?
Solomon.
Solomon, ambaye yeye alikuwa sio msanii.
Yesu msanii. Solomon ni father. Alikuwa ni mlezi wa The Mafik, na yeye ndio ya mwenye The Mafik yake, naweza nikasema. Yani yeye ndio aliokuja na wazo, yeye ndio aliye connect, yeye ndio aliyosema kuna moja mbili. Yani yeye ndio mwenye jambo lake. Yani sasa na mimi leo hii nianzishe kitu changu kwamba labda nataka labda sijui nisemeje, chochote ambacho nahisi naweza nikakifanya au nikakiunda leo hii, ndio the way ambavyo Solomon aliweza kukaa chini na kusema nataka nitengeneze kitu kinaitwa The Mafik. Na ndio akafanikiwa.
Basi last time nimepiga story na Rhino, kanambia yeye The Mafik ndo aliianzisha na yeye ndo founder wa The Mafik, na sasa kaona sasa The Mafik ilifika ilipofika, akaamua iue, imevunjika ya The Mafik na haipo, kwa sababu yeye ndo alianzisha, kwa ameamua aiue kabisa.
Sawa. Hata wewe ukisema The Mafik umeanzisha wewe pia sawa. Kila mtu ana uhuru wa kusema kitu anachojisikia. Kwa hata mimi ningekaa hapa ningeanza kujimwamba fai, oe The Mafik 1 2 3, Hamadai ndio kichwa wa The Mafik, au ndo mimi ndo 1 2 3. Yaani ningeweza kufanya hivyo na ingewezekana. Yaani kila mtu ana uhuru wa kusema kitu anachojisikia. Kwa hiyo
Kwa Rhino kaongea kwa upande wake yeye kama alianzisha,
kama alianzisha Hamadai kaongea upande wake. Kwa hiyo kila mtu anaweza yani ana uhuru wa kusema kitu anachojisikia. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo pia Watanzania wao ndio wenyewe watakapoamua walipi walibebe ni wao, kwa sababu lolote watakalolibeba halina madhara wala halina ubaya wote. Yaani unaweza kusema kwamba eti mimi ndo nilivyosema hivyo, ni kwamba Rhino ana makosa yeye kusema yeye ndo founder. Yaani hata ningesema mimi ndo nimeanzisha, ni kitu ambacho hakina ubaya. Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu kinanihusu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo Rhino yeye kinamuhusu. Yaani Rhino The Mafik inamuhusu. Kwa hiyo kuisemea chochote anachojisikia yeye kusema ni anapaswa, yani yupo uhuru nacho kusema. Kwa hiyo sidhani kama, yani tusitengeneze kama kuna yeye huyu kapatia huyu kakosea.
tuiache The Mafik iende.
Yeye yani kama ilivyokuwa yenyewe ipo hivyo basi iende hivyo hivyo.
Lakini pia ukiachana na hiyo kitu bana, kitu kingine ambacho amekizungumza Hamadai ni kwamba yeye na Rhino hawana kesi, umeona? Wanaishi maisha kama walivyokuwa wanaishi zamani, hawakuwa watu wa kuwasiliana sana. Kwa hiyo ikitokea wasipowasiliana fresh tu, kwa sababu so cool, anaamini katika hilo yani. Yani hana tatizo na mshikaji, hamna kesi yoyote, hamna beef wala chochote, but thing are going though. Yeah man, anapiga story na E-News kubwa kuliko.
Vipi lakini ushikaji wako na mwanao sasa hivi? Maana ni kama hamlink pamoja sasa hivi. It's been a long time actually mimi sijawaona pamoja. Nikatamani kama kwa sababu The Mafik kama mliendelea nayo mkapiga mikwaju miwili mitatu, mkaona no, ngoja tuendelee kukomaa. Baadaye akarudi kufanya mziki wake kama zamani, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao ulianza kufanya mziki haukuwepo kwenye kundi. So imekuwa ni jambo la kawaida, haukushtushwa na kuachana na The Mafik, uliendelea pale ulipoishia. Ushikaji wenu baada ya kundi kuvunjika, nyinyi sasa hivi mnaishije?
Kawaida tu.
Simu zinaita
Kawaida. Yaani kawaida, yani maisha ya kawaida.
kawaida kabisa,
Yani kama binadamu wa kawaida wanavyotakiwa kuishi, ndo tunavyoishi. Yani tunaishi kawaida the way ambavyo binadamu wanatakiwa kuishi.
simu zimepungua sasa hivi. Nafikiri ule ukaribu ambao tulikuwa mpo nao kwenye kundi sasa hivi, kwa sababu imekuwa ni kila mtu kivyake, basi na simu zimekata.
Kawaida.
Tuweze kusema ni kawaida.
Yaani kawaida, tunaishi kawaida. Kwa hiyo simu kuita ni kawaida, kutoita ni kawaida.
Ushazoea.
Kuongea ni kawaida, kutoongea ni kawaida. Yaani hakuna kitu ambacho kuna jambo baya kati ya hivyo vitu vyote. No, ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikitokea kwamba tunatakiwa tupigane simu, tutapigana. Ikitokea tutatakiwa kupigana simu, hatupigiani. Ni kawaida. Yaani hamna kesi, hamna mahakama hapo, wala hamna mwenye chuki na mwenzie. Ni maisha ya kawaida. Kama mimi naye tunaishi kawaida, tunapeana wewe, tuna mimi naye tunasalimiana kila siku.
Kawaida.
Kawaida tu.
Kawaida kwa mimi ninavyoijua ni kama utaratibu mpya wa E-News ambao tuliuweka toka zamani. Ni kawaida kwamba kila Jumatatu mpaka Ijumaa mtu anakuja saa 12 kuangalia. Sasa mawasiliano ikiwa ni kawaida, maanake ni full week mnaweza mkawasiliana.
No, sisi hata kama hata tulivyokuwa tupo kama nini, kama group, hayo mawasiliano unazungumzia yeye yalikuwa pia ni kawaida. Yaani so, yani haimaanishi kwamba tulivyokuwa kama group ndio kila dakika kadhaa ni kuwasiliana. Ni kawaida. Yaani kila mtu anakuwa ana mishe zake, kila mtu ana mitikasi yake, kila mtu ana starehe yake anayoipenda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni maisha ya kawaida. Ndio maana narudia kusema kwamba hakuna mtu mwenye tatizo na mwenzie. Mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna tatizo. Hata yeye nahisi hana tatizo lolote na mimi, wala mimi sina tatizo. Kwa hiyo tunaishi kawaida kama maisha.
Ni kawaida tu mnavyoishi. Basi na Ze Cuty naye nasikia mnaishi kawaida tu, yani toka mlivyotoka kwa traveler kule mnaishi zenu kawaida.
Kawaida.
Ukamwacha na mtoto wa watu ni kawaida.
Kumwachaje? Kumwachaje?
Mmeachana.
Kumwachana kivipi yani?
Interview ya Ze Cuty juzi kati amefanya, anasema hivi yeye bwana, yeye ameamua akuache, hakutaki.
Yaani kivipi?
Si ulikuwa mpenzi wake, sasa amesema hakutaki.
Unaugua wewe.